Karibu katika episode ya 7, tunasonga mbele pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ni mara baada ya kumshuhudia mwamba Wangtae akiwa anamuomba mke wake msamaha, na jamaa anajua wazi kabisa kwamba mke wake anampenda sana na ni dhaifu. Na maamuzi ya mwisho kabisa bidada Yejin akaamua kumsamehe mume wake kwa kuichana ile karatasi ambayo ndani yake ilikuwa na hiyo kesi. Hasa bidada Yurang akaanza kumfuata mke wa mwamba Wangtae na akasema ni muhimu ukamfungulia kesi kwa sababu anakuonea, iko siku atakupiga vibaya akuue. Lakini kuna afande mmoja alikuwepo kando hapa akawa anasema huyu Wangtae alishawahi kuaga na girlfriend, lakini mpaka dakika hii girlfriend wake haieleweki yuko wapi. Ila kuna taarifa zinaendelea kusikika mitandaoni kwamba bidada Minji ambaye alikuwa ndo girlfriend wake aliweza kufariki. Sasa haieleweki sababu ya kufariki ilikuwa ni nini. Lakini baadaye katika uchunguzi walikuja kugundua kwamba wallet ya bidada Minji pamoja na pete yake vilikuwa vimeweza kutoweka na hawakuelewa ni nani aliyekuwa amevichukua. Na kaka Afande akawa anasema kwamba ile pete inafanana sana na pete ambayo bidada Yejin ameivaa katika mkono wake. Kwa hiyo inaonyesha huyu mwamba huenda alimuaga mpenzi wake wa kwanza, afu pete ile akaichukua akamvisha mpenzi wake wa pili. Hasa bidada Yurang ambaye ni afisa wa polisi alimfuata bidada Yonjin akamwambia kwamba pete uliokuwa umeivaa katika mkono wako ni kama inahusishwa na matukio fulani ya mauaji, kwa hiyo unahitaji kupata picha yake. Na hapa ndio kwanza wanazidi kumchanganya bidada, mauaji tena? Akasema ndiyo, kwa sababu Wangtae inaonekana alikuwaga na girlfriend wa kwanza na huyo girlfriend wake alikufa kifo cha utata, tunataka tuchunguze. Bidada Yunjin kusikia swala la mauaji akaanza kupata shaka kwa mume wake, na bidada akazidi kumshauri na kumwambia kwamba usiende nyumbani na huyo mume wako kwa sababu inaweza ikawa ni hatari, na hiyo pete akigundua kwamba inahusishwa na ushahidi ataweza kukunyang'anya. Na tena bidada Yurang akaongezea kwa kusema kwamba hivi unajua kwamba wewe ukiingia katika matatizo utasababisha familia yako ikose amani kabisa. Kisa ndoa unataka kuikosesha familia yako amani. Kuwa makini na fikiria kwa makini pia. Lakini kama walivyosemaga wahenga, mapenzi upofu. Mwanamama alisema kuwa hajawahi kuimiliki hiyo pete ambayo anaizungumzia, akaondoka zake na huyo anaelekea nyumbani na mume wake. Hasa bidada Yurang ili kuweza kumsaidia mke wa mwamba Wangtae asiingie katika matatizo zaidi, kwanza akaamua kuanza kupeleleza kesi ya Minji yule aliweza kufariki, mpenzi wa kwanza wa mwamba Wangtae. Lakini mwamba Jisok akasema kwamba makosa kama hayo ya mauaji vinahusishwa vitengo muhimu na nyeti zaidi vya polisi na sio levo yetu. Kwa hiyo ni muhimu usiingilie kabisa katika makosa hayo. Hasa huku nyumbani bana, walipoweza kufika pamoja, wamefika wanagundua kwamba wakati bidada alikuwa anapigwa vibao, ile pete yake ilikuwa imeanguka hapa katika eneo la meza. Sasa mwamba akamwagiza mke wake aende akanunue chakula kitamu sana aweze kula kwa pamoja. Mwamba alikuwa akimtazama mke wake namna ambavyo anayatikisa anapoelekea huko dukani, lakini wakati huo mwamba sura yake ikabadilika ikawa ya huzuni tena, akainama chini ya meza na akaichukua ile pete yake. Hasa huku upande wa pili bidada Yurang akawa amefikiria kwenda kufikisha habari kwa familia ya mke wa mwamba Wangtae, angalau tu waweze kumfungua macho kuweza kuachana na yule mwanaume, kwani siku moja atakuja kumuua. Lakini maskari wengine wakasema yule bidada hana familia na huenda hiyo ndo sababu ya kumng'ang'ania sana mwamba Wangtae. Ila bidada akasema lazima nikamlinde bidada, anaweza akaingia katika matatizo. Ila mwamba Jisok akasema hivi wewe kwa nini kila wakati nakuzuia kujiingiza kwenye ishu za watu? Wakati mwingine jifunze kutuliza akili hiyo. Lakini mafande wengine wakasema tutaambatana na wewe. Kwa hiyo mwamba Jisok peke yake ndo akawa ni kama vile alikuwa anapinga jambo hili. Sasa maaskari wengine wameshaungana na bidada, jamaa akajikuta anakosa nguvu, akawakataza kabisa wasaidizi wake kwamba wasijiingize katika masuala ya familia, wao wahusike na kesi tu. Sasa bidada mke wa mwamba Wangtae alikuwa ametoka sokoni kununua vyakula, ila amefika nyumbani anagundua kwamba jamaa hayupo, akaanza kuitafuta pete yake kwa sababu ilikuwa imeangukia katika mitaa hii. Lakini mwamba Wangtae akawa amewahi, akasema vipi wale mapolisi walikuwa wanakuuliza kwa habari ya pete, si ndio? Bidada wakati huo huo akawa amepigia simu na bidada Yurang akaanza kumwambia, najua utakuwa unamjali sana mwamba Wangtae hata kama anakupiga na kuonea kwa sababu tu hauna familia, lakini hata mimi mwenyewe sina familia pia. Kitu pekee ambacho nimekikataa katika maisha yangu, siwezi kuwa mtumwa na kutumikishwa kiasi hicho eti kwa sababu tu sina familia. Niliamua kusimama peke yangu na naishi vizuri tu, na kuomba ujiondoe katika hilo shimo refu, mimi nitabaki katika upande wako, tafadhali naomba tumia nafasi hii. Lakini kabla bidada hajajibu kitu chochote kile, aliweza kuvamiwa na jamaa, na jamaa akachukua simu yake na moja kwa moja akaanza kuisikiliza, na aligundua kwamba bidada Yurang alikuwepo nje ya nyumba. Lakini bidada Yurang hakukata tamaa, aliamini kwamba bado bidada Engine ataweza kutoka nje, lakini bidada hakutoka nje kutoka mishale hiyo ya asubuhi mpaka ilipoweza kufika usiku, alikuwa anamsubiria pale pale nje. Na bidada akiwa yuko katika treni siku ya leo, tuliweza kumwona yule mwamba ambaye anavaaga mavazi meusi kila wakati, alikuwa akimtazama kila hatua ambayo bidada anaipiga. Hasa bidada akawa amempigia mwamba Jisok, lakini ghafla tu kuna Mtu akawa amemvamia na akaanza kumshambulia bidada. Wakati huo simu ilikuwa iko on kabisa, yani imeunganishwa. Kichapo kizito kikawa kinamwendea bidada na kosa haelewi na hajui kabisa nini ambacho ameweza kukifanya. Hasa kwa kuwa mwamba alikuwa haelewi bidada yuko sehemu gani, walihangaika sana kutaka kujua location ya bidada ilipo, na walipoweza kufanikiwa haraka sana wakawahi katika kituo cha treni na kwenda kumsaidia bidada ambaye alikuwa na hali mbaya baada ya kichapo kizito. Lakini bidada Yurang wakati anabebwa alikuwa akitaja jina moja tu, anasema Wangtae, Wangtae. Basi moja kwa moja jamaa akapigia simu vikosi vya usalama, lakini pia akapigia simu vikosi mbalimbali vinavyohusika na masuala ya kiafya. Bidada akachukuliwa hapo na moja kwa moja mpaka hospitali. Na mwamba Jisok akasema, nina wasiwasi kwamba Wangtae atakuwa anahusika katika tukio hili, naomba mkague CCTV kamera zote za maeneo hayo ya train station. Baada ya hapo mniambie nini ambacho mmeweza kuona. Lakini miamba baada ya kukagua sana waligundua kwamba hakuna sura ilikuwa inaonekana vizuri, na wakamshauri Jisok wakasema kwamba hata kama Wangtae anahusika, lakini kama hatuna ushahidi tafadhali usije ukafanya jambo lolote kwa miemko. Lakini kama walivyokuwa wameweza kufikiria, kumbe ni kweli kabisa mwamba Wangtae alikupo ndio alikuwa anataka kufanya lile tukio, na moja kwa moja akawa anarudi nyumbani. Mwanamke wake aliweza kumwona mwamba akiwa amechafuka damu, akawa na wasiwasi sana, jamaa nini ambacho kimeweza kumkuta, lakini anaonekana yeye ndio ametoka kumjeruhi mtu. Mwamba Wangtae akasema kama Yurang ataendelea kukufuatilia tena, basi ndamuonesha zaidi ya hivi nilivyoweza kumuonesha sasa hivi. Sitaki kabisa muendelee kufuatiliana. Mke wa mwamba Wangtae sasa uvumilivu ukawa unaanza kumshinda. Kwanza akachukua simu yake na akasema kwamba kwa kuwa bidada aliniahidi kwamba mimi ndo nitakuwa dada yake, basi moja kwa moja acha tu nitafute ile pete, baada ya hapo niondoke hapa nyumbani. Bidada alihangaika sana, lakini mwisho wa siku aliweza kufanikiwa kuikuta ile pete, akafurahi sana. Lakini kabla hata hajapiga hatua ya kuondoka, ghafla tu mwamba Wangtae akaweza kujitokeza akiwa na sura ngumu. Huku upande wa pili mwamba Jisok yuko hospitali akiwa anamtazama bidada kwamba ameshapata fahamu, lakini bidada hali yake sio nzuri, na mwamba alikuwa anaonekana akiwa na hasira vibaya mno. Na mwamba Jisok akasema kwamba kwa kuwa hakuna ushahidi unaothibitisha kwamba bidada Yurang ameshambuliwa na mwamba Wangtae, basi mimi natakiwa kudhibitisha mimi mwenyewe kwa kutumia mkono wangu wa chuma. Na mwamba akafika moja kwa moja mpaka kwa mjamaa huyu Wangtae, na alipofika alimkuta jamaa anapiga boxing. Kumbuka kwamba huyu jamaa ni afisa wa polisi, lakini pia anapiga boxing vibaya sana. Basi mwamba akawa ameingia ulingoni akasema, kiongozi, nataka tupashe kidogo, lakini naweza nikakuchapa za kweli. Mzee alicheka akasema, ndio vitu ninavyopendaga hivyo, mimi sipendagi ngumi za uongo uongo, napendaga za kweli. Basi hatua ya kwanza tu mwamba alichakaa vibaya mno. Amka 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 bwana mdogo, silale sana. Mwamba Jisok kila akijaribu kunyenyua ngumi basi zote zinakoswa, na alijikuta yeye ndo anashambuliwa vibaya sana. Alafu mwamba Wangtae alipoweza kumbahatisha jamaa akiwa amelala chini, alimnusa kama zote yani. Yaani mwamba Jisok alipigika mpaka akaanza kusema, kiongozi, hakika hizi ngumi zako zinauma. Na jamaa akasema, ndio, nadhani nilikuwa nakupiga ili kukukuna, nilikuwa nataka uumie. Lakini Jisok akasema, sina maana ya kwamba nina maumivu ya nje, bali nina maumivu ya ndani ya mwili. Mwamba akawa anajihisi kana kwamba hata mishipa yake ya mwili haifanyi kazi. Alipata wapi nguvu haelewi. Alianza kumshambulia huyu mwamba Wangtae. Jisok kamwili kembamba, lakini panchi zilizokuwa zikianguka zilikuwa za moto sana, mpaka Wangtae akawa anajiuliza, hivi napigana na bondia mwenye uzito wa juu ama wakati? Na mwamba alikuwa akibonda ngumi mpaka mwamba Wangtae anazihisi mpaka ndani ya mwili, kwa sababu jamaa alikuwa anafyatua ngumi kwa hasira zote, na ukumbuke ni kama hizi ngumi zina hisia ndani yake. Hasa baada ya kumchapa pakati moja ya moto, moja kwa moja jamaa akawa anakimbilia juu sasa kwenda kumtafuta mke wa mwamba Wangtae, kwa sababu mpaka Yurang ameweza kushambuliwa ni kwa sababu ya huyu huyu bidada. Hasa kweli ni kwamba mwamba Wangtae alikuwa amemfungia mke wake chumbani na alikuwa amemwekea taa zenye mwanga mkali sana. Kumbe huyu bidada ana allergy na moto na huwa anaogopa sana moto. Kwa hiyo hizi taa anavyoziona akawa anaogopa akihisi kama ni moto. Kwa hiyo mwamba alimfanyia bidada jela fulani ya kisaikolojia, humo ndani bidada hatoki, na sababu kubwa ni hizo taa peke yake. Baada ya hapo mwamba Wangtae aliweza kukamatwa kwa sababu makosa yake yalikuwa wazi kabisa. Sasa Hijin alienda kumtembelea bidada Yurang na kumshukuru katika juhudi yake yote mpaka kufanikisha zoezi ya kumkamata mwamba Wangtae. Bidada alikuja pamoja na wallet pamoja na ile pete, akasema naomba unisaidie kuhakikisha kwamba mnakwenda kujua ukweli halisi wa huyu bidada Minjin, nini ambacho kiliweza kumkuta. Lakini pia kulikuwa kuna flash ambayo inaonyesha picha za CCTV kamera, matukio yote yaliyokuwa yakiendelea nyumbani kwa mwamba Wangtae. Akagundua kwamba mwamba Jisok alikwenda kupigana na Wangtae kwa ajili yake. Du, huyu kaka kuna nini ndani ya moyo wake? Mbona kama ananipambania kwa nguvu na kwa hasira kiasi hicho? Jamaa amechakaa mpaka namna hii. So wakati huu mwamba Jisok alikuwa anaingia hapa ndani, bidada Yurang akauliza nini ambacho kimeikuta sura yako? Jamaa akasema da, nilikuwa naendesha pikipiki nikaanguka vibaya. Basi bidada alikaa kimya kana kwamba hakuna ambacho anajua kinachoendelea, ila akaelewa kabisa kwamba mwamba Jisok anampenda sana kwa sababu alikuwa anapigana kana kwamba anapigana na mtu aliyeweza kuizuru familia yake. Sasa huku katika kituo cha treni wakaendelea Kufuatilia ni nani ambaye alikuwa amemteka bidada na kumpiga sana ndani ya treni. Mwamba Jisok katika kuangalia angalia hizi picha akawa anahisi kwamba hapa mbona utafikiri naona kitu. Hasa Mwamba Jisok ikabidi kuelekea katika stesheni ya treni, na alipoweza kufika siku ya leo akaweza kumwona mwamba mmoja alikuwa amevalia kofia na kuna bidada mmoja alikuwa amelala usingizi mzito. Na baadaye mwamba akawa amemsogelea bidada pale alipokuwa amelala. Bidada anakoroma tu. Jamaa akawa amechukua ile poketi yake na huyo mdogo mdogo akaanza kuondoka, na Mwamba Jisok alikuwa anamsoma tu. Mwamba Jisok akaendelea tu kumfuatilia. Jamaa amerelax kabisa, anajua kwamba ameshapiga tukio huko mbele, anaenda kukagua tu amepata maokoto kiasi gani na simu kama ni iPhone 17 basi magoli. Lakini usisahau kwamba mtu ambaye anatafutwaga kila wakati wanamtafutaga mwamba anayefahamika kama Grasshopper, jamaa ambaye anapigaga matukio na anawaachia watu alama kama kisaba fulani alichokichana katika nguo. Mwamba Jisok akajitambulisha kama ofisa wa polisi na akahitaji jamaa afungue begi yake ili waweze kukagua. Kumbe bwana mwamba alikuwa amejipanga vizuri kwa sababu alikuwa na zana yake moja hatari sana, akataka kumshambulia nayo mwamba Jisok, lakini Jisok aliweza kuikataa ile dhana. Ghafla tu mwamba akapata upenyo na akaanza kukimbia. Sasa mkimbizano ulikuwa ni mkubwa sana, mwisho wa siku ikawa kama kamchezo. Mwamba anaingia ndani ya treni anatoka, kwa akawa anamchanganya sana jamaa, lakini mwisho wa siku jamaa akajikuta ameingia ndani ya treni, alafu jamaa yuko nje na treni ikawa imefunga milango. Hasa jamaa kwa kuwa anajua kabisa kwamba Yurang atakuwa yuko mbele kabisa katika kituo cha mbele, akamwambia asimame hapo hapo, kuna mwamba ambaye atakuja akiwa amevalia kofia, yuko hivi na hivi na hivi. Akawa amempatia bidada maelekezo yote, na mwamba akasema ukimwona tu huyo mwizi usimfanyie kitu chochote kile, kwa sababu ni mwizi ambaye ni hatari na anajua kuzichapa ngumi vizuri tu. Wewe ukimwona nataka umfuatilie, wala usimuoneshe ishara yote kama unamfuatilia, afu mimi nakuja. Lakini bidada akasema mimi ni afisa wa polisi, kazi yangu si tu kufuatilia bali ni kukamata pia. Jamaa akasema huyu jamaa ni hatari, kitu cha kwanza ana kisu, lakini kitu cha pili sitaki uingie katika matatizo. Sasa wote tunamjua bidada Yorong atakubali kweli asimkamate kibaka, kwa sababu bidada huyu ni mbishi vibaya mno, yani maagizo anayopewa huwa anaendaga tofauti kabisa. Tukutane katika episode ya 8, itakwenda kutupa majibu ya nini ambacho kitakwenda kujili.